Naam, nimeweza kusogezea sababu kubwa tano zinazopelekea ndoa nyingi kuvunjika haraka. Kuna watu ambao wanaingia katika ndoa lakini unashangaa baada ya miezi 2 au baada ya mwaka mmoja inapelekea ndoa kuweza kuvunjika. Kwa hiyo nimeweza kusogezea sababu ambazo huwa zinapelekea ndoa ambazo umeshawahi kushuhudia au umeshawahi kusikia zinapelekea kuvunjika kwa haraka zaidi. Zipo sababu tano, lakini nimeweza kusogezea sababu kubwa ambazo huwa zinapelekea sana ndoa nyingi kuweza kuvunjika. Sababu ya kwanza ni kuamini madhaifu ya mwenza wako unaweza kuyabeba. Ni kweli kwamba mnapokuwa katika mahusiano kuna madhaifu ambayo mtu anaweza akayaonesha, hali ambayo kwa mtu fulani kisa anampenda akayachukulia kwamba hayo madhaifu anaweza kuyabeba. Fahamu kabisa kwamba mtu anapokuwa na madhaifu fulani ambayo hayawezi kuvumilika, hautakiwi kukubali kuolewa nao au kufunga naye ndoa, kwa sababu yale madhaifu huwa mkiingia katika ndoa huwa yanaongezeka maradufu kwa sababu atakuzoea. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea ndoa nyingi kuweza kuvunjika kutokana na hii sababu ya kuamini madhaifu ya mwenzi wako kwamba unaweza kuyabeba, kwa sababu mtu akiingia katika ndoa huwa ni mara mbili ya yale madhaifu ambayo ulikuwa unayachukulia. Kwa hiyo hii ni sababu mojawapo, kwa sababu endapo kama mtaingia katika ndoa kwa yale madhaifu ambayo unaweza kuyabeba, hali ambayo wanafanya mtu yani madhaifu yako kuongezeka maradufu. Na pia jambo lingine, kutomjua kiundani mwenza wako juu ya tabia zake. Hiyo ni pia ni sababu mojawapo ambayo inapelekea mahusiano au ndoa nyingi kuweza kuvunjika. Na pia namba tatu, kubebana bila kuchunguzana. Kuna watu wanaingia katika ndoa hawachunguzani, yani wao kisa amempenda mwenza wake au amemwona msichana mzuri au amemwona mkaka mzuri, hawachunguzani, wanaingia katika ndoa. Hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inapelekea ndoa nyingi kuvunjika. Na pia sababu nyingine, kuruka mahusiano. Kwa karne ya sasa hivi jambo la msingi sana ni kwamba lazima uingie katika mahusiano ili uweze kumjua mtu kiundani zaidi. Lakini kama utaruka mahusiano na ukafunga ndoa, basi fahamu kwamba hii ni sababu mojawapo pia ambayo inapelekea ndoa nyingi kuvunjika, kwa sababu sio kila unayemwona barabarani ni mtu sahihi wa kufunga naye ndoa. Kwa hiyo hakikisha unafahamu hilo. Na pia jambo lingine, kuingia katika ndoa sababu ya tamaa. Kuna watu wanaingia katika ndoa kwa sababu ya mtu fulani ana pesa ili aweze kupata kile anachokihitaji, lakini asilimia kubwa ya watu ambao wanaingia katika ndoa hii ni sababu mojawapo ambayo inapelekea ndoa nyingi kuweza kuvunjika, kwa sababu huyo mtu atakuwa hana upendo na huyo mwenzake. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea akishapata kitu alichokuwa anakihitaji anaondoka. Kwa hiyo ni sababu kubwa ambayo inapelekea ndoa nyingi kuweza kuvunjika. Kwa hiyo hakikisha unafahamu hilo. Kwa ushauri zaidi na video za kufanya mapenzi, nitumie ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0658 59 52 19. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 658 59 52 19 na utaweza kupata mafunzo yote kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo hakikisha unanitumia ujumbe wa WhatsApp ili uweze kupata hizi video ambazo zitaweza kufundisha.